Abdallah alikuwa na udhaifu mmoja, hawezi kuvumilia pombe. Alishakuwa mnywaji zama za kabla ya Uislamu. Alivyosilimu kasilimu, lakini madhaifu yale anayo. Na tunajua ndugu zangu, wanywa pombe, wavuta sigara, yani akisikia tu ile harufu mtihani mkubwa kwelikweli yani. Umeona? Sasa Abdallah pamoja na kuwa amesilimu, lakini amekamatwa mara kadhaa ananuka pombe na amekunywa pombe, na akawa anachapwa mijeledi. Kunywa pombe unapigwa bakora 80 Sheikh. Siku hiyo jeshi la Kiislamu limeenda kupambana na maadui wa Uislamu, washirikina. Waislamu wakashinda. Wanaposhinda zile ngawira zinakuwa za kwenu, farasi ninyi mnachukua kama mmewateka, mmeziteka yani. Sasa washirikina kule wanakuwa na pombe nyingi kweli kwenye kambi yao ile. Baba kila akizunguka hivi anaziona zile zitamwagwa zile. Kapita huku na huku, shekhe akazirudia bwana. Kaanza kuzipiga shekhe. Jamaa wanagawana vitu vingine huko, wanakuja kushtuka Abdallah yuko chakari. Abi Huraira anahadithia anasema tukaanza kumpiga kama mwizi, anayempiga na viatu, anayempiga teke, anayemsukuma, almuhimu tukamfikisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku tunampiga. Huyu jamaa vipi? Unaona hiyo? Kufika pale Mtume akamwangalia, kama basi mpeni adhabu yake anayostahili. Akachapwa shekhe viboko 80. Naona watu wamekasirika. Sasa wakati anaondoka, anatoka pale baada ya kupigwa zile fimbo, sahaba mmoja akasema, Allahumma la'anu, ewe Mwenyezi Mungu mlani. Laana maana yake mweke mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma akthar ma yu'ta bihi, kila siku analetwa hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachapwa, lakini habadiliki. Mwenyezi Mungu mlaani. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika Sheikh, ghafla kwa yale maneno. Akasema la tal'anu, msimlaani. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasula, sijawahi kuelewa isipokuwa najua huyu Abdallah anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa maana nyingine, huu ni mtihani ameupata, lakini ndani ya moyo wake anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda mtume wake. Kisha akasema la takunu auna shaitana ala akhikum, msiwe ni wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu mkampotosha zaidi. Walakin qulu, lakini semeni, Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe ndugu yetu, ameteleza na amekosea. Haya maneno yana maana nzito ndugu zangu Waislamu. Huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi kwamba masahaba wamekamilika ndugu zangu, sawa, ni binadamu kama sisi, lakini kwa ujumla wao wote wanasifika na sifa ya uadilifu. Kuwa mwadilifu haina maana utelezi, sawa? Kuwa mwadilifu haina maana ni malaika. Na hapa ndo tunatofautiana na Mashia. Shia wanachokusudia kusema maswahaba sio waadilifu, ni watu wa hovyo. Lengo lao wakufikishe kwamba walimsaliti nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ahlus Sunna tunasema hapana, maswahaba level yao kwa ujumla wao ni waadilifu. Madhaifu madogo madogo baina ya huyu na yule yapo katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwaondolewi sifa yao ya uadilifu, sababu Allah aliwaridhia pamoja na madhaifu waliokuwa nayo.